Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba na tiba za asili, leo nimekuja kuelezea baadhi ya vitu ambavyo vinawaathiri sana watu, na ninapoelezea mara kwa mara, kurudia rudia mara kwa mara, huwa namaanisha nini ninachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu kuna maradhi wanayo, ima kwa kujitakia au na maradhi ambayo sio kujitakia. Mfano tuchukulie haya matatizo ya vijana wa sasa ambao wanakuwa na tatizo la nguvu za kiume. Tatizo la nguvu za kiume, ndugu zangu, ni tatizo ambalo kwa sasa watu wengi wanaoathirika ni watu ambao ni vijana. Vijana wengi wanaathirika na tatizo la nguvu za kiume. Lakini baada ya kuathirika, nini huwa kinafuata? Baada ya vijana hawa kuathirika, kinachofuata vijana hawa pia wanajiathiri zaidi. Maana yake ni kwamba utakuta kijana ambaye ana tatizo hili la nguvu za kiume, alafu anajikuta anaingia tena kwenye matumizi ya dawa za nguvu za kiume ambazo dawa hizo huwa sio rafiki kwake. Miongoni mwa dawa ambazo vijana wengi sana wanazitumia sasa hivi, wanaona kama ni shujaa kutumia hizo dawa, kwa maana mwanamke fulani anamkomesha. Tuongee ukweli, kwa sababu ndio kauli ambazo vijana wengi mtandaoni wanazungumza, hata mitaani tunasikia taarifa sana. Kwa maana vijana wengi wanajua akitembea mwanamke awe mke wake, mpenzi wake, au vyovyote vile anavyotembea naye, akienda kwa muda mrefu mwanamke anavolalamika anahisi kama vile anamkomesha. Kitu ambacho vijana wengi hawajui ni kwamba mwanamke huwa hakomeshwi, isipokuwa wewe mwanaume ndio unajikomesha. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwanaume unatoa manii. Tunapozungumzia manii tunakusudia mbegu za kiume, zile sperms. Sawa? Kwa tafsiri fupi, ashakumsoma tusi tunaita shahawa. Unapokuwa unatoa zile shahawa, maana yake wewe mwanaume unapoteza nguvu. Kuna nguvu nyingi sana zinatoka ndani ya mwili wako kuelekea nje baada ya kutoa zile shahawa au kupiga bao moja, mawili na kadhalika. Lakini wengi hawatambui, hata kama watakuwa umeshapoteza nguvu nyingi, akili yao wanapenda sana uume usimame kwa muda mrefu, hali ya kuwa hawatambui kwamba uume Mungu alivyoumba unatakiwa uume usimame kwa muda fulani. Baada ya uume kusimama kwa muda fulani, utakojoa, utatoa manii. Baada ya kutoa manii kwa muda fulani utapumzika, then ndio uume uanze ukaa tena vizuri, usimame tena mara ya pili, uendelee na tendo kwa mara ya pili zaidi. Vijana wengi wanapenda kuunganisha, lakini kwa kutumia madawa. Sasa mnapotumia Viagra, mnapotumia vidonge ambavyo vimetengenezwa mahususi kwa watu wazima, kwa watu ambao umri wao kuanzia miaka 60 kwenda juu, sio wenzangu na mimi tu miaka 30 na kitu au miaka 20 na kitu ndio utumie Viagra, utajiathiri. Au unapotumia hizi dawa ambazo dawa za asilia, dawa ambazo zimechanganywa na baadhi ya dawa zingine kwa ajili ya kusimua mwili. Mfano kwa watu ambao wanatumia vumbi la Kongo, linawaathiri sana unapotumia ile dawa, kwa sababu uume wako utasimama kwa muda mrefu, alafu itasikia itafika kipindi kwa kule kusimama kwa muda mrefu ule uume utanyong'onyesha misuli. Itafika kipindi misuli yake ya uume itakuja itasinyaa, itakuja itaishiwa nguvu, na hata baada ya muda uume hautosimama vile unavyotakiwa kusimama. Sasa hiyo itakuwa ni hatari sana kwako wewe kijana. Ndio maana tunapozungumza hizi dawa, tumia mwenyewe, tengeneza mwenyewe, utengeneze dawa ambazo ni rafiki kwako. Mfano miongoni mwa dawa ambazo tunazielezea sana hapa, tunaelezea sana miti, tunaelezea sana matunda au mbegu mbegu, kiasi ambacho wewe kama wewe unaweza katoka nyumbani kwako ukaenda gengeni ukanunua cha kununua ukatumia kwa kutumia, na insha Allah Mungu akufanyia pesa ukakaa vizuri. Lakini wengi wa watu wamependa sana vitu ambavyo ni njia za shortcut. Atumie Viagra kidogo kimoja, vidonge viwili, mbili kadhaa, unapomeza, baada ya muda ume unakuwa hivi umesema vizuri, unafanya tendo kwa muda mrefu, unajua mwanamke unamkomoa, kumbe mwanamke humkomoi. Ndugu yangu, mwanamke huwezi kumkomoa. Tumeona vizuri eh? Yaani hata iweje mwanamke huwezi kumkomoa, kwa sababu maumbile yao ni maumbile ambayo ni ya ajabu sana.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba mwanamke maumbile yake katika namna ya ajabu. Sehemu ambayo anatoka mtoto mdogo mwenye kichwa kikubwa na mwili mkubwa zaidi ya hicho kiume chako, huwezi kumkomoa mwanamke hata siku moja. Kwa hiyo ndugu zangu, na wanasihi sana vijana wenzangu, jitahidini sana msitumie dawa za kusimama misuli, ila tumieni dawa ambazo ni nzuri kwa ajili ya faida yenu. Asa leo nakuelezea baadhi ya dawa hizi ambazo nakutaka mafaida utumie. Kwa mtu ambaye anahisi mwili wake haujakaa sawa kiume, yani hawezi kuliendea tendo. Jambo la kwanza, kama unafanya masturbation, acha masturbation. Jambo la pili, kama unaangalia video za ngono, zile porn sex videos, basi acha kuangalia. Jambo la tatu, kama ulikuwa mtu, tumesema masturbation maana yake ni kujichua, mtu ambaye anapiga punyeto, ima kutumia sabuni au kutumia mafuta au kavukavu au kutumia hisia yoyote ile au kuangalia video, basi acha mara moja kufanya hivyo vitu. Basi la kwanza, acha punyeto. Jambo la pili, acha kuangalia porn sex videos, zile video za ngono usiziangalie. Lakini jambo la tatu, jitahidi sana, jikague mwili wako una maradhi gani. Inawezekana huwezi kuliendea tendo la ndoa, labda kwa sababu wewe ambaye unasumbuka tatizo hilo, labda una kisukari, na kisukari inaposhamiri katika mwili wa mtu, anapokuwa na kisukari huyu mtu, basi hata ule uwezo wa tendo la ndoa huwa unapungua. Kuna wengine hata kusimama asimama kabisa, asimama kabisa. Lakini kuna wengine kama alikuwa anaenda tatu, utajikuta anaenda mbili, anaenda moja, lakini kwa muda mfupi. Lakini jambo la nne, unatakiwa wewe ambaye mwenye tatizo la nguvu za kiume, baada ya kujikagua ukajiona kwamba una tatizo, basi tibia tatizo lako lilokuwa nalo, kisha uanze kutumia hizi dawa. Lakini ukajipima vyote hauna, basi jitahidi kila siku tafuta vitu huwa unatumia kutafuna mara kwa mara. Sawa? Jambo la kwanza, kuna kitu hichi, nisikize vizuri. Kuna huu mti ambao unajulikana sana kwa jina la mlazalaza, mnafahamu? Au lufyambo, mnafahamu? Au rangi mbili, mnafahamu? Au msipo, mnafahamu? Au mfipo, unafahamu? Huu mti ambao ni mlazalaza, lufyambo, msipo, huu mti asili yake huwa unatoa vijimbegu ambavyo vina rangi mbili. Kimbegu kimoja katika hiyo mbegu inakuwa ina rangi nyekundu sana, alafu ina kidoto cheusi. Yaani mbegu zake zote huwa hivyo, zina rangi mbili, inaitwa lufyambo, msipo, mlazalaza au mfipo, yote jina moja. Sawa? Tafuta mti ule wa lufyambo, sawa, au msipo, katakata katakata magome gome yake yale. Tunaposema magome, huwa mti msio mkubwa sana, ni vidogo dogo tu kama fulani fulani hivi katikati vile. Sawa? Kitu sichokijua, nitakupa siri moja ambayo wengi katika watu hawajui. Hii dawa ni dawa nzuri sana nguvu za kiume. Ima uchukue mzizi wake au chukue ule mti wake na kama kamba wake. Vimbegu usivipasue na kuvitafuna, tafadhalini msitumie, utaharisha sana na utapandisha pressure. Mbegu za lufyambo au msipo msitumie kuzitafuna, usitumie katika hali ambayo ya kuvila, katika hali ya kutonga fukala, utaharisha kweli kweli na utapika kweli kweli. Chukua kamba zake zile zikatikatikati, afu tumia kuchemsha. Ni dawa nzuri sana nguvu za kiume, ni dawa nzuri mno za nguvu za kiume. Kwa hiyo ambaye kijana nguvu zako za kiume hazijakaa sawa, la hasha, hii huiwezi, unahisi nguvu za kiume hazijakaa vizuri na vitu vya kutumia basi nyingine vile huvijui, basi nenda dukani. Simulia vizuri, eh? Nenda dukani, katika maduka haya ambayo dawa za asili, mwambie bwana nipatie mdindadinda, sawa, au mnipatie mgosi agona au mgosi agoha, sawa. Lakini isitoshe mwambie kupatie dawa ya mkuyati, changanya yote mizizi yake ile au zile dawa zangu zichanganye pamoja upate mchanganyiko mmoja, au then tumia kuichemsha uwe unakunywa, au pika na uji uwe unakunywa. Ni dawa nzuri sana pia kwa ajili ya nguvu za kiume, sawa.
Kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. La hasha, hiyo hiwezi, basi tumia vitu ambavyo kwa ajili ya kukaa afya yako ikae sawa. Tumia matunda matunda. Kuna watu wanapost mtandaoni sana tu, mtu anachukua sengine ndizi anaweka, anachukua garlic au tuseme anachukua hii kitunguu saumu anaweka, anachukua tangawizi anaweka, tuseme la karafuu tunda anaweka, mdalasini anaweka. Hizo ni dawa. Kama mtu unakuwa haona changamoto ya maradhi, ukachanganya hizo dawa vizuri kabisa, ukachanganya vizuri, kisha ukachemsha ukawa unakunywa, au ukafanya kublend hizo vitu ukawatumia kama juisi yako kunywa, ni dawa nzuri sana. Miongoni mwa juisi nzuri sana kunywa kwa mtu ambaye mwenye changamoto ya mwili wake hauna nguvu, basi tumia ndizi. Tengeneza juisi ya ndizi, ndizi ambazo zoiva, tengeneza juisi yake unakunywa kila siku, mwili wako utakuwa na nguvu. Kwa mtu ambaye mwili wake anajihisi labda tumbo lake haijakaa sawa, tengeneza sana juisi ya papai au juisi ya parachichi. Tengeneza juisi yake uwe unakunywa kila siku glasi moja, basi tumbo lako kama ni chakula mbovu utakuja itakaa sawa. Kwa mtu ambaye nguvu zake za kiume hazijakaa vizuri, na kukamilishia na hii nakupa, tafuta kitunguu swaumu, tafuta karafuu, tafuta tangawizi, tafuta hii rose tunda almond, sawa? Au then baada ya hapo chukua mbegu za maboga. Kisha baada ya mbegu za maboga, kinachofuata baada ya hapo, tafuta hata kipande cha nazi au cha dafu, sawa? Chukua na tende, tende ambazo ni original zile nzuri kabisa, chukua tende ziweke, sawa? Au then baada ya kupata tende hiyo, kuziweka tende, tafuta mbegu za mronge. Watanzania mimi nashangaa sana, Watanzania Dar es Salaam hii, kwa hapa Dar es Salaam peke yake au Pwani, ambapo sisi wengi tunakaa huko Pwani na Dar es Salaam, kwa maana kwamba sehemu nyingi zina hii miti ya mironge. Miti ya mironge ipo mingi sana. Tafuta mbegu za mronge, chukua mbegu zake zile, changanya na hii dawa, sawa? Chukua na maziwa yako lita 1.5, changanya kwa pamoja, chemsha ichemshike haswa, sawa? Sorry, changanya kwa pamoja, ibrendi mpaka isagike vizuri kweli kweli. Kisha baada ya hapo utapokuwa ushatengeneza juisi yake, tumia hiyo juisi kuinywa walau asubuhi glasi moja, mchana glasi moja, asubuhi glasi moja, mchana glasi moja, sawa? Au asubuhi glasi moja, usiku glasi moja, asubuhi glasi moja, usiku glasi moja, usiku glasi moja. Au la hasha, wewe hela hauna, basi tumia kila siku glasi moja kuinywa. Tengeneza mchanganyiko huo, huo unakunywa kila siku glasi moja. Ndugu yangu, kwa mtu ambaye nguvu zake za kiume hazijakaa sawa, atakuja atakaa sawa vizuri kabisa. Lakini msitumie Viagra, msitumie mavumbi ya Kongo, yatawaathiri. Tunasema hivyo kwa sababu tunakutana na vitu vingi sana, sio mimi tu. Watafute wauzaji wengi wa dawa za asili. Mimi nikikaa ofisini kwangu, watu wanakuja sana, shehe nataka vumbi la Kongo. Na kuna mtu alishakuletea vumbi la Kongo original kabisa zaidi ya kilo 5, anambia Sheikh, nipe 100,000 tu nikuuzie. Nikasema hapana, siwezi kuchukua hii vumbi la Kongo nikanunua kwa ajili ya kuwadhuru watu. Bora nikose hela, lakini sio kuwadhuru Watanzania wenzangu au kuwadhuru binadamu wenzangu. Kwa hiyo tunachopaswa kuwa nacho kwa sasa, jitahidini sana vijana wenzangu, marafiki zangu. Hii sauti najua zinafika mbali sana. Jitahidini sana msitumie hizi dawa ambazo zitakuja kukuathiri baadaye. Kuna vijana miaka 22, 23, 25, lakini mashine haifanyi kazi. Kijana nakwambia enda mwanamke uume usimami. Kijana nakwambia akikaa katika mazingira ya mwanamke ambaye ni mke wake, hisia hana. Hisia hana. Hasa wa kijana huyu mwanaume barobaro, hisia hana. Kinachofuata ni kitu gani? Hali ya kuwa jamii ya sasa kwanza ishaharibika. Uume usimami, hisia hakuna, unadhani kinachofuata ni kitu gani? Hali ya kuwa ni kijana na anahitaji kitu fulani. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama watabibu au mtu yoyote mwenye kujua tiba au mwenye kuuza madawa ajitahidi. Sawa, unatafuta pesa, unatafuta hela, lakini wakati mwingine angalia basi na jamii yako. Kama atadhurika huyu, jamii inazidi kuendelea, inaendelea. Itafika kipindi kuna kijana wako pia utamzaa wa kiume au nao kijana wa kiume atakuja kukumbwa na tatizo kama hilo. Atakutana na mtu ambaye sio mwenye ushauri mzuri, atampoteza kwa kumwelekeza dawa sio nzuri. Kijana wako wa kiume akaja akaharibika, mwisho wa siku uume haufanyi kazi. Wewe kama mzazi utajisikiaje?
Kumbukeni, kama unavyofanya ndivyo utavyofanyiwa. Kama wewe mzazi unadhani utakuwaje katika siku hiyo mwanao kashaharibika? Tunachopaswa tukiwa kama Tanzania, tukiwa kama binadamu, tukiwa kama watu wote ambao wenye kujua utu, tunapaswa tuwasaidie na wenzetu. Nadhani tumeelewana vizuri. Kuna dawa nyingi sana tushaelezea, masomo mengi nimeyatoa huko nyuma kuelezea baadhi ya dawa. Tumieni dawa kadha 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 kadha. Tumieni dawa ndugu zangu, kwa sababu maradhi haya ni mengi sana. Maradhi haya yanaumiza sana watu. Tutumieni dawa, dawa zipo nyingi. Dawa zipo nyingi, tumieni dawa. Kama dawa za asili na sio nzuri kuzila, labda zangu uziamini, basi tafuta dawa za matunda. Tushaelezea kuna mbegu zimekutajia, mbegu zimekutajia hapo. Hata ukichukua moja kwa unakunywa ina faida kwako. Mfano, uwe kila siku unachukua mbegu ya mronge unaitafuna punje 10 asubuhi, afu usiku punje 10. Tafuna tu hizo basi. Kila siku punje 10 asubuhi, 10 usiku, 10 asubuhi, 10 usiku. Uone kama nguvu za kiume hazitakuwa vizuri. Lakini kumbuka kuna ndugu zetu ambao walikuwepo katika zama zilizopita kwa nyuma, maisha ya miaka 80, 90, 90 huko. Wazee wetu maradhi haya nguvu za kiume walikuwa hawana. Na sio wazee wetu, hadi sasa hivi kuna baadhi ya watu katika vijiji wapo vizuri mashallah. Kwa nini? Kwa sababu wanakula vitu ambavyo ni natural. Mlonge kama mlonge, majani yake ni mboga. Lakini wengi katika watu hawajui kama majani ya mlonge ni mboga. Majani ya mlonge yale ni mboga nzuri sana. Wengi washazoea maharage, nyama, nini, mchicha, lakini majani ya mlonge ni dawa. Majani ya mlonge ni mboga. Majani ya mlonge ni tiba. Kama utakuwa unatengeneza majani ya mlonge, unatengeneza mboga, ukawa kila siku mboga hile ya majani ya mlonge nakula. Na uzuri wake majani ya mlonge yakitengenezwa hayana vikorobozo vingi, sijui utetie nyanya nyanya, hapana. Tengeneza chukuchuku tu kula, dawa nzuri sana. Hata tembele tengeneza chukuchuku tu kula, dawa nzuri sana. Hizi mbegu za chukuchuku ni nzuri sana, mboga za chukuchuku ni nzuri mno, zina faida nyingi sana katika afya ya mwanadamu. Lakini sisi Watanzania wa sasa tunapatikana Dar es Salaam, wengi wetu tushazoea sana mtu ili ajisikie vizuri sana basi ale nyama, ale na kidali, ale samaki, afadhali samaki kuliko makuku wa sasa hivi. Makuku ambao wenye mdondo. Tunaposema mdondo sio na mdondo, yani kuku lenyewe bonge la kuku kweli kweli, lakini ile kuku ni sumu tupu, kifaranga kina wiki 3 tu tunakila. Just imagine hawa kuku wote ambao wanauzwa mitaani huko. Makuku haya ambao ya kuchoma haya, makuku manyama ya kuchoma haya. Na naona unaenda kuna nyama ya kuku, paja la kuku, shingo la kuku, au kuku nusu, kuku ni kati ya robo hivi na hivi. Wale kuku wote tunaokula hawa huwa hawajatimiza mwezi. Wana wiki 3 au wiki ya 4 tu mwezi ndio wanachinjwa. Azavuta picha, kama yeye ni mfugaji, fua kuku wako atimize wiki 3, alafu mwangalie wiki 3 ile utaweza kumla. Kwa hiyo wengi wa Watanzania tunakula vitu ambavyo ni sumu kwetu. Kwa hiyo hata ya makuku hayo ukiyafuatilia sana, hawa kuku ambao tunaokula mitaani, sio kama anaharibu kazi ya mtu au kazi ya watu, lakini ukweli halisi upo hivyo. Kuku wengi tunakula mtaani tunakula sumu. Ndio maana watu wengi wanashauri kuku wa mitaani, basi unapokula jitahidi sana usile mifupa. Yaani mifupa ile yote ndani ya mifupa usile. Utakujua hivyo, mchinje kuku wako mtaani, mpike, alafu ni mifupa pasua, ule uloto unuse. Utasikia harufu yote ya dawa. Au chukua kuku wako ule kwa kufuga huyu kuku ambaye mabrela haya yachukue, mwache afe, mchinje afu mwache aanze kuoza. Uone anavonuka, ananuka harufu gani. Tunakula sana dawa. Tunakula sana sumu ndani ya miili yetu. Ndugu zangu, tuzitoe sumu hizi kwa kutumia hivi vitu. Ndio maana nikasema chukua garlic. Garlic ni kitunguu saumu. Kazi ya garlic au kitunguu saumu ni kiua sumu, antibiotic. Sawa. Unapotumia garlic mara kwa mara kuitafuna na kuila, inaenda kufyonza baadhi ya sumu na kuzitoa tumboni. Unapotumia tangawizi mara kwa mara, inaenda kufyonza sumu na kuua sumu na kuzitoa mwilini mwako. Na ndio maana siku zote wanakuambia mtu mwenye kuchukua kitunguu saumu kwa nyama yoyote ya kitunguu saumu, ukachukua nyama kati ya kitunguu saumu vizuri tu, basi kitunguu saumu kazi yake ya kwanza, hii tangawizi kazi yake ya kwanza, kitunguu saumu Wa kwenda kuua baadhi ya sumu katika mwili wa ile nyama. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashauri, lakini isitoshe na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidini sana ndugu zangu, tuepuke sana kula vyakula hatarishi, lakini hali kadhalika tujitahidini sana tuwe tunakula vyakula ambavyo ni vizuri kwetu. Hali kadhalika tuwe tunakula matunda mara kwa mara kwa mara, ingawaje matunda ya sasa yashaingiliwa, matunda sasa hivi yanakuwa yanapakiwa, sawa, yanapakiwa kutoka nchi za nje yanaitwa huku, lakini hayo hayo matunda yako nayo pia yashaingia katika mfumo huo huo wa huyu kuku broiler, kuku ambaye wa wiki 3 anazaa haraka, sawa, au kuku wiki 3 analika vizuri tu. Sasa hii ni hatari kwetu. Tujitahidini sana tujiepushe katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri, tujiepushe katika mazingira ambayo yalikuwa mabaya, tuje katika mazingira yalikuwa mazuri, na hali kadhalika tujitahidini sana tuwe tunakula sana vyakula vyenye kuongeza nguvu, ili mwanaume uwe strong, strong kweli kweli. Mwanaume uwe strong. Tunaposema strong sio kuzaa. Mwanaume kuwa strong ni uume usimame barabara, yani uume usimame ngari ngari, sawa? Yani uume usimame nganganga yenyewe hasa ndio tunasema hapa upo strong. Ukiona unasimamisha uume baada ya kusimama hivi, ukawa ukisimamisha unafanya hivi, yani umeshasimama ukiupinda unapindika hivi, basi tambua huo uume haujakaa sawa. Uume ukisimama huwa haupindi. Uume ukisimama huwa haubonyei bonyei hivi, hamna. Ukisimama huwa umesimama pap moja kwa moja. Kwa hii ni tahadhari tunapeana, hasa hasa baada ya kuona kwamba vijana sasa hivi wengi wa vijana wana left group na hatujui. Mungu atuhifadhi sisi na vizazi vyetu tu. Lakini wengi wa vijana wanapitia changamoto nyingi sana, na wengi wa vijana wanapitia vitu vya ajabu kweli kweli. Mungu atuhifadhi sisi na vizazi vyetu, na isitoshe Mwenyezi Mungu atujalie tuenye kupata mwisho uliokuwa mwema, atuepushe na kile kwa balaa, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie sisi pamoja na ndugu zetu wenye kuumwa maradhi tofauti tofauti, basi atuponeshe maradhi yetu au aondoshe maradhi yao, na isitoshe Mwenyezi Mungu atujalie afya iliyokuwa njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikuombe tu usisahau kusubscribe kwa sababu tupo hapa kuelekezana, kufundishana, pale tupoteleza tusameheane, lakini isitoshe sana sana tupo hapa kwa lengo la kupeana faida tu. Maasalam.